I goes by the name of 111 WHOSAYN Hussein. Moja kati ya jembe la watu Rutumbi hii town hii hapo, lakini still represented Manyara kama kawa. Kifupi Geoff Master ni mchizi ambaye naweza nikasema ni moja kati ya watu ambaye nimewahi kumsikia akiwa anafanya kazi zake kabla sijawahi kumuona. Kazi ya kwanza kabisa ya Geoff Master mimi naifahamu alifanya na marehemu Albert Mangwair, Chidi Benz, spidi 120 kwenye kona sha, kama mnakumbuka vizuri. Lakini by the way, mimi moja kati ya familia ya Tongwe tumekuwa tukimiti studio tukifanya story mbili tatu, jamaa na comedy comedy zake zile, yani Gabo Zigamba alikuwa ana act kama kabila gani hawa nani hawa watu wa kusini hawa wa Makonde, wakina Konde Boy. Sasa jamaa ndo alikuwaga wa kwanza kabla ya Gabo, anakwambia wewe msanii gani wewe unachelewa studio wewe ba unakuwa vipi wewe unachelewa studio msanii wewe utakuja kutoka kweli wewe. Kwa hiyo zile vibe zilikuwa zinatufaa tunafanya kazi yani kwa furaha sana. Na kingine ambacho jamaa alikuwa ni multi talented. Alikuwa anaweza kukusahihisha kwenye kuandika mistari ya kurap, na pia alikuwa ukiandika verse kwa mfano imeisha au umeshaingiza vocal, mtu wa chorus akakuletea minato, yeye anaingiza mwenyewe chorus. Kwa hiyo da, siamini kama mchizi ndio hivyo tena, ni tayari hatupo naye, ila Jofu amefanya vitu vingi sana. Kiufupi Mungu amlaze mahali pema. Hiyo safari ni sisi ambao pia tunakuja kuifuata huko nyuma. Kwa wanasemaga ukiona mwenzi ananyolewa na yeye anza kuweka maji. Kwa hiyo ni vizuri tuanze kurudi kwenye ibada na nini na nini. Usela upo, harakati pia zipo, lakini da, we have to prepare ourselves. Yule jamaa anageuzaga macho, afu akishageuza macho anatoa actions hayo macho. Kuna picha moja nimepiga naye iko kwenye akaunti yangu ya Facebook. Nilikuwa tu nimemchukua selfie ya kawaida hivi. Ila sasa hayo macho jinsi alivyoyatoa, yule jamaa alikuwa ni comedy yule. Yaani yule tabia yake na Juma Nature na Mangwair yani hawanaga tofauti. Ni comedy comedy, yani comedy comedy. Unaweza kaambia wewe kaa vizuri tupige picha. Kitu kwa atakachokifanya wewe tabia inaoa. Kwanza ni ile connectivity yake yeye na artist wakati anarekodi. Sababu Jofu sio producer fulani ukifika wewe ingiza vocal, afu ukishaingiza vocal akakwambia umekosea nafuta yote au nini, yani zile utata utata hamna. Ni mchizi fulani analeta utani kwenye kazi, lakini ndo kazi inaendelea. Yani wewe una enjoy, mna rekodi lakini yani furaha na kazi inaendelea. Na kingine ndo kama hivyo nilichokisema nyuma kwamba anajua kucover. Anafika sehemu anaona intro mbaya, anaingiza mwenyewe sauti busi. Anaona hamna chorus imekuchapa, kuna kuchapwa na chorus. Rappers wengi waga kwenye chorus sio sana. Sababu unaweza ukaingiza vocals lakini unatafuta mtu fulani wa kuingiza sasa nini voice sasa yenye melody kwenye chorus. Jamaa anapiga yeye mwenyewe. By the way, hata dakika za mwishoni kuna track ambayo iko behind bado watu wa Tongwe wanahangaika nayo. Kama alijiimbia vile tumkumbuke hizo. Yaani afu Jofu alikuwa haweki useriousness wakati mnafanya kazi, ila useriousness wake huko humo ndani ya masiara ndo kitu kinatoka. Hichi ni kipindi ambacho hawapaswi kutumia nguvu za kibinadamu wala akili, wanapaswa wawe kiroho zaidi. Na mshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho kinachoendelea, sababu sidhani kwamba kwa nguvu zetu sisi au kwa akili zetu au kwa pesa tulizonazo tunaweza kumrudisha yule jamaa, ila ni muda wake umefika. Kwa hiyo nadhani kwa mama yake, mama pole sana, yule alikuwa kijana mwenzetu. Mungu yuko pamoja na wewe, be strong. Mimi naitwa Hussein, WHOSAYN Hussein, 111 Manyara stand up. Mimi kwanza ni moja kati ya rappers ambao tupo kwenye cycle. Nimeshatumika kwenye cypher inayoitwa Tanzania Cypher, ambayo humo ndani kuna baadhi ya watu ambao tayari wapo kwenye wafuatiliaji wa muziki ya rap wanawafahamu.
Kuna kijana anaitwa Bosho Ninja, kuna Maarifa Big Thinker ambaye yuko na Madi, kuna mimi 111 Hussein ambaye nawakilisha Manyara. Pia wapo watu wengi. By the way, ukifuatia kwenye peji yangu ya Instagram ambaye ni WHOSAYN_111 113 utapata matukio yangu yote, na pia na track yangu inaitwa Juu, na pia kuna track inaitwa Sikwambii ambayo ukiingia kwenye YouTube yangu nayo ni hivyo hivyo, same as Facebook, same as Instagram, utapata information zangu zote.